Ghafla Marekani yaingilia kati kuuawa kwa wanajeshi wa Tanzania kule Kongo. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Nikukumbushe mtazamaji wangu kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Kabla sijakupa undani wa habari hii, subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Taifa la Tanzania tuligubikwa na majonzi mazito, simanzi na huzuni kwa kuuawa kwa wanajeshi wetu wawili wazalendo na wapambanaji ambao waliuawa kule Kongo na kundi la Movement of March 23 maarufu kama M23 wakiwa kwenye majukumu yao ya kulinda amani chini ya mwamvuli wa vikosi vya jeshi la UN na SADC, ambapo taarifa ya kuuawa kwao iliyotolewa na JWTZ ilikuwa inasomeka hivi, na nukuu: kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 tarehe 24 na 28 Januari 2025, JWTZ limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu wetu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia Sekretarieti ya SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni taarifa iliyotolewaga na JWTZ. Sasa kufuatia taarifa hiyo, taifa la Marekani nao wakaona wasikae kimya. Marekani inaongozwa na Rais Donald Trump kupitia ubalozi wake wa Marekani nchini Tanzania wameshindwa kaa kimya kufuatia kuuawa kwa wanajeshi wa TZ kule Kongo. Ubalozi wa Marekani TZ umetoa salamu za pole na kuandika, na nukuu: tunaungana na serikali ya Tanzania kutoa pole za dhati kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, familia zao na Watanzania wote kwa vifo vya askari wawili wa Tanzania waliopoteza maisha huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Marekani inasikitishwa sana na kuongezeka kwa mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo DRC, hasa kwa Goma kuwa mikononi mwa kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda, na inasisitiza kusitishwa mara moja kwa mapigano katika eneo hilo na kwa pande zote kuheshimu mipaka ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio salamu za pole na rambirambi, lakini pia kauli ya Marekani kuonyesha kusikitishwa na kuzitaka nchi hizo kuheshimu mipaka ya nchi nyingine. Pia Marekani imeenda direct kuishutumu Rwanda kuwa ndio inaliunga mkono kundi la 23. Hivyo hapa ni sawa na kusema wanajeshi wa Tanzania wameuawa na Rwanda inayoongozwa na Rais Paul Kagame. Kwa lolote tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutasoma. Kama ni ushauri kwa Kongo, ushauri kwa Kagame na Rwanda, ama ushauri kwa kundi la M23. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.